Habari wa Tanzania wenzangu, heri ya mwaka mpya. Mimi naitwa Edisa Matias, natokea Kigoma. Jina langu la ustaa la sanaa, mimi naigiza, naitwa Binti Kigoma, naishi Kenya. Mimi ni superstar huko Kenya. Nimekuja hapa Tanzania kudai mtoto wangu Diamond. Diamond ni mtoto wangu. Nimezaa na Abduli. Abduli mimi yule mtoto wangu na Nasibu tumezaa naye. Mama Diamond akaomba mtoto amlee kwanza. Sasa nashangaa. Nashangaa kadi zote kabadilisha jina, kapeleka kwa Nyange. Huyo Nyange ni nani? Mimi namjua Diamond ni mtoto wa Abduli. Tumemzaa Diamond kwenye hospitali ya Kasulu kule Mlimani. Diamond ukimwangalia hapa kwenye paja ana alama kama hii ya kwangu hapa. Maana yake Diamond amefuata kila kitu kwangu. Sasa Bi Sandra, twende turudi nyuma. We ukiibiwa mtoto utafurahi? Mimi nachotaka hapa Watanzania wanisaidie nimpate mtoto wangu Diamond. Vyeti vyote ninavyo vya kliniki, vya hospitali. Isipokuwa nilienda huko Kenya kuigiza, nikakaa miaka mingi sana. Mama Diamond huyo anayejifanya Mama Diamond huyo Bi Sandra nimekuta amebadilisha kadi zote. Watanzania wenzangu, naombeni mnisaidie, hili linaumiza sana. Kama mzee Abduli ameamua kusamehe mtoto, mimi siwezi kusamehe mtoto. Nyange ndo nani? What is this another way? Mimi mtanisamehe Kiswahili hakipandi vizuri sababu nimeishi sana Kenya. Ila Watanzania naombeni mnisaidie. Mkuu wa mkoa Makonda, nisaidie, Diamond ni mwanangu. Twende tukabadilishe vyeti, tukabadilishe DNA. Mtoto yule ni wa kwangu, Diamond. Sasa mimi nashangaa. Baada ya kunirudishia mwanangu mimi nilimlea tumboni miezi 9. Kisa amekuwa superstar, mnaanza kuwapa watu wengine ambao walishatangulia mbele za haki, wakati mimi mama yake nipo, baba yake Abduli yupo. Jamani, ifike pahala tumuogope Mungu. Tukishamuogopa Mungu tutaheshimiana. Mimi nimemzaa Diamond, yule mtoto peke yake ni mtoto wa hazina, ni mtoto wa sadaka. Sasa mnamchukuaje? Mtoto mmoja, mtoto mmoja, mtoto mmoja. Ndugu mtangazaji, ndugu watangazaji, naombeni mniangalie. Sina uzazi tena, nimezaa mtoto mmoja tu Diamond. Ombi langu mimi kwa mama Dangote, mwanangu umekaa naye tokea na miaka 7 nilikuachia. Amekuwa superstar, amekuwa na hela, umemfaidi. Mimi sijamfaidi, naomba niachie mwanangu, ubadilishe DNA. Mwanangu Diamond anisaidie na mimi. Kuwa na moyo wa huruma. Esma baki naye Esma sana uza vitenge. Kwa nini unamng'ang'ania Diamond mtoto wangu mimi?
Kwa hiyo Diamond hajawahi kukusaidia kabisa.
Naye kusema ukweli Diamond hanikumbuki vizuri. Lakini najua kuna mawenge yanamuujia kwamba kuna mama hivyo. Lakini Bi Sandra amemmezesha sumu kumwambia yeye ndo mama yake mzazi, kanisahau kabisa Diamond. Diamond, mimi ndo mama yako original. Yaani ukiona mwingine photocopy, naomba unitafute. Kesho napanda ndege narudi Kenya. Mimi ndo mama yako. Huna mama mwingine kwenye hii dunia. Naomba unitafute. Bi Sandra, naomba uwe na moyo wa huruma, uniachie mtoto wangu anitafute. Mimi mwenyewe utumbo wa uzazi unanikata.
Kwa nini siku zote hukumkumbuka mwanao hadi ameingia kwenye shida za kugombania baba ndio unaweza kumtafuta?
Nimeona mwanangu atakuja kumgombania waje wamuue na pressure wakati mama yake mzazi nipo. Ndio maana nimeamua kujitokeza ili watu waone aibu. Mimi ndo mama yake sasa.
Ukikutana na mwanao Diamond utamwambia kitu gani cha msingi?
Nikikutana na mtoto wangu Diamond ambaye nilimwacha Tanzania na miaka 7, nitamwambia mwanangu nakupenda sana. Hao wengine wanafuata maslahi. Huyo Bi Sandra mwenyewe anafuata maslahi. Huyo Abduli mwenyewe anafuata maslahi. Huyo Shamte mwenyewe anafuata maslahi.
Ambaye hafuati maslahi ni huyu aliyetangulia mbele za haki. Huyu Nyange. Huyu Nyange naye sijui katokea wapi, maskini ya Mungu. Mwanangu superstar unamponza. Mwanangu ile TV ya Wasafi inamponza. Kuna mtu mwingine nasikia yuko huko Shinyanga naye katuma barua nasema Diamond mtoto wake. Nasikitika sana. Kwa nini nimezaa superstar? Nasikitika sana. Nasikitika sana kwa sababu mwanangu amemfanya kama mnada. Kila mtu anasema ni wa kwake. Sasa mimi nasema nitakayesikia anasema ni mtoto wake. Kwanza huyo Bisandira, huyo Shamte, huyo Abduli ndio tumezaa naye. Mimi nimezaa naye mwaka 82. Kwa hiyo nimekuja Tanzania na kesho naenda ustawi wa jamii wanipokee. Ustawi wa jamii mnipokee. Diamond ni mtoto wangu, nimemzaa mwaka 82. Kwanza nilimzaa nikiwa nishakuwa na umri mkubwa, maana yake nilipomzaa sikuweza kupata mimba nyingine. Nimedanga huko Kenya na wazungu na Wahindi na Wachina, sijawahi kupata mimba nyingine. Sasa huyo huyo Diamond wanamupiga mnada. Watanzania, ustawi wa jamii nisaidieni. Magufuli naomba unisaidie. Diamond ni mtoto wangu. Makonda naomba unisaidie. Diamond ni mtoto wangu. Huyu mkuu wa mkoa mwingine mpya, naomba ukiona hii clip unisaidie. Mwanangu anampiga mnada, Diamond ni mtoto wangu. Leo nimejitokeza, tumbo la uzazi linanikata. Asanteni sana waandishi wa habari kwa kuja, lakini mna maswali mengine.
Unapenda nyimbo gani ya Diamond?
Mimi nyimbo ya Diamond naipenda tu ile ya zamani, nenda kamwambie ni wapi nilipompendaye, na kama mapenzi bado na mienda yaongezami. Hiyo ndo nyimbo ya Diamond naipenda ya mwanangu kipenzi. Yo mwanangu anakupiga mnada. Mimi nitaua mtu. Mimi nitapiga mtu bastola. Nimekuja na bastola kutoka Kenya. Nataka nimumwage mtu ubongo.